Ya habari tena mpendwa. Ya leo nimekuja kwamba namna nimekuja na jambo fulani ambalo ni muhimu sana ukalisikiliza, naamini litakusaidia sana. Jambo lenyewe linahusiana na biashara. Kwa point ambayo nilokuja nayo, mada ambayo nilokuja nayo kwamba je, ni namna gani vipi, ni namna gani ambavyo unaweza ukawa mfanya biashara wa faida. Unaweza ukawa mfanya biashara wa faida. Sasa nimekuletea mambo ambayo ni muhimu sana ukazingatia kama wewe unahitaji kuanza biashara yako leo hii, basi naamini yatakusaidia sana. Unaona? Jambo la kwanza ambalo nimekuletea katika hizi point zangu, point ya kwanza ni kwamba unaona, chagua biashara unayoiweza. Wewe kama unahitaji kuanzisha biashara, basi itabidi uchague biashara ambayo unaijua hii biashara nina uwezo wa kuimudu, nina uwezo wa kuimudu kwamba hata gharama ambazo utakazoingia ama mtaji ambao utakaokuwa nao, basi una uwezo wa kumanage, unaona, uwezo wa kumanage na biashara yako ikaenda vizuri kabisa. Sasa jambo la kwanza ndio ambalo tumesema kuchagua biashara ambayo unaiweza. Usijilazimishe kuchagua biashara ambayo itakuwepo ni kubwa sana, aidha inahitaji mtaji mkubwa zaidi, kwa sababu zipo biashara ndogo na za kawaida ambazo zinahitaji mtaji mdogo sana. Unaona, mtaji mdogo sana na zikawa zina impact kubwa mbeleni. Jambo la pili ni kwamba kuwa msikilizaji. Kuwa msikilizaji. Na maanisha kuwa msikilizaji, ninachomaanisha katika uhudumiaji wa wateja wako. Kwa sababu kuna wateja ambao wanakuja dukani tofauti tofauti na wanahitaji bidhaa tofauti tofauti. Sasa kwa kutumia wale wateja ambao wanakuja na kudai bidhaa, mfano ambao kuna bidhaa ambazo mteja anakuja anaulizia hazipo, itabidi wasikilizie na zile bidhaa, basi ni vyema ukaenda kuzichukua, lakini usikurupuke, itabidi uchunguze, je, ni watu wangapi ambao watakuwa na uhitaji wa hiyo bidhaa ambayo mtu mmoja anakuja kuulizia. Pia hapo hapo ni namna ya lugha ya kuongea na wateja wako. Unaona? Namna gani vipi ambavyo unaweza kaongea na wateja wako. Unajua kuna maneno fulani ambayo ukiongea hata mteja anaweza yakamshawishi hata kuja siku nyingine. Sasa njia ya tatu, tuame kwenye njia ya tatu inasema kwamba unapofanya hiyo biashara yako, basi bidhaa zile unazonunua uangalie ubora na sio faida. Unaona? Uangalie ubora na si faida. Kwa sababu gani na usema hivyo? Kuna bidhaa ambazo zinanunuliwa madukani, unakuta yeye mfanya biashara, wewe mfanya biashara unachoangalia wewe ni kupata faida lakini sio ubora. Sasa njia gani ambayo inaweza kukusa hiyo njia ambayo utakayotumia kwamba uuze bidhaa ili mradi upate faida, inaweza kugharimu baadaye kutokana unaweza ukakosa wateja vile vile, kwa sababu wateja wao wana kawaida ya kuitana. Jua, kwa sababu ukiuza bidhaa ambayo ina ubora, basi itasababisha wateja wale kuanza kuvutana, vutana, bwana sehemu fulani kuna bidhaa nzuri, umeona sehemu fulani kuna bidhaa nzuri, hatimaye wakaja kwa wingi. Umeona? Kwa hiyo kitu kikubwa sana nacho hichi ni kitu kikubwa ambacho kuzingatia unapouza bidhaa, angalia ubora wa bidhaa ambayo unauza na usiangalie kupata faida. Umeona? Kitu chingine cha nne, jenga mahusiano mazuri na watu. Maanisha hapa naosema watu namaanisha ni wateja. Jenga mahusiano mazuri na wateja wako. Hilo linaweza likakusaidia sana haswa katika uvutaji wa wateja. Jua, unapojenga mahusiano mazuri na wateja wako, Umeona kwamba unakuwa mchangamfu katika kuhudumia, basi inasababisha wale watu kuvutika, umeona, kuvutika na ile huduma ambayo unatoa. Sasa hiyo itakusaidia sana pia kupata faida, kwa sababu watu watajaa kwa wingi na vitu vitaenda na biashara yako itaondoka vizuri kabisa. Jambo jingine la tano, jifunze kutokana na makosa. Jifunze kutokana na makosa. Hapo ninavyosema hivyo kujifunza kutokana na makosa, namaanisha kwamba aidha unakuta mzigo, yani kuna mteja anahitaji mzigo, then wewe ukachelewa kuleta ule mzigo siku ya kwanza, wateja wakaja wakalalamika, wakasema kwamba bwana umechelewesha mzigo na sisi tulikuwa tunahitaji kwa muda mwafaka. Itabidi wewe kama mfanya biashara muhusika ile biashara ujiulize, je, ili kosa ambalo nililofanya, maana ili hichi kitu ambacho kimetokea na nikagombana na wateja wangu, maana kimesababishwa na nini na namna gani, vipi ambavyo naweza nikakirekebisha. Kwa kutumia njia hiyo, kwa kukisolve, basi una uwezo wa kuweka wateja wako katika hali ya kukuamini, kwa sababu wateja ni kama watoto najua. Ya, kwa jinsi unavyomhudumia na ndivyo anavyokuamini, umeona. Pia jambo jingine.